نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Anauliza mtu mmoja, anasema umesema katika darasa iliyopita kwamba mtu anaweza akaswali kwa ishara juu ya chombo kama vile kipitacho baharini, kwa kuchelea pindi akisimama anaweza akapata tabu ya kuzama pengine. Sigha iliyotumika si nzuri ya suala. Usiulize ukasema umesema wakati kitabu pengine unacho au ulikuwepo darasani na ukasikiza vizuri kabisa darasa yenyewe. Si vizuri kusema kwamba umesema. Ni vizuri kwenda kwa mujibu wa yale mafunzo yenyewe yalivyokuja. Si lazim kwamba awe kasema msemaji. Unatizama kile kitendo cha Mtume. Ungeuliza kwamba Mtume akiswali hivyo, sheria inasema hivyo. Usiseme kwamba umesema, sikusema mimi. Sheria ndivyo ilivyosema hivyo, ya kwamba Mtume alikuwa akiswali swala za sunna kwa kuashiria tu na akielekea popote pale ambapo mnyama wake ameelekea. Tukasema ya kwamba hii si khasun kwa Mtume peke yake, bali ndivyo ilivyokuja kwa mwingine yeyote yule, kwani aya ya Qur'ani imeeleza waziwazi, walillahi al-mashriqu wal-maghrib, ni yake yeye Mwenyezi Mungu yote mashariki na magharibi. Fa aina ma tuwallu, basi popote pale ambapo nyinyi mtaelekeza nyuso zenu, fathamma wajhullahi, huko itakuwa mmepata thawabu kwa Mwenyezi Mungu, au huko Mwenyezi Mungu pia vile vile yupo. Ni aya ya Qur'ani imesema hivyo. Kwa hivyo anauliza ya kwamba je, swala ile ilipwe? Na kama ingelikuwa inalipwa tungesema darasani kwamba baada ya kutoka hapo ailete tena swala yake, au ndiyo hukumu yake ya kusali kwa ishara ni hukumu kama yule ambaye ameswali kwa kuchanganyikiwa na kibla hakijui, hukumu yake ni moja, aliyekwisha swali ameshasali, kwa sababu hakuna hukumu ya kulipwa swala. Kitu kusali, fatwa ya kuilipa swala haipo. Na ilipokuja sheria ikampa nafasi mwenye kusafiri aswali namna kadha, mgonjwa aswali namna kadha, aliyepotelewa na kibla aswali hivyo hivyo, yule mwenye kuswali kwa ishara anaswali hivyo hivyo. Haikuja kwamba baadaye uswali tena. Na swala haina hukumu ya kulipwa. Hukumu ya kulipwa inapatikana katika ibada ya funga, na huyo mfungaji naye amepewa nafasi hiyo. Pale anapolipa imekuwa ndio kama wakati wake, kwa sababu ule wakati wa saumu ya Ramadhani alikuwa hawezi au alikuwa safarini. Kwa hivyo hakuna hukumu ya kulipa. Alipokusha swali ameshaswali, wajibu ushaondoka.
Kama mwenyewe tu atakuwa anapendelea kuswali tena, basi anaweza kupata thawabu za nawafil. Swala yake hiyo ya baadaye itakuwa anapata thawabu za sunna, lakini fardhi imeshaondoka. Vipi anapata thawabu za sunna? Dalili imekuja katika tokeo la kukosa maji ya kutawadhia wakati ilipokuja hukumu ya kutayammam, na Ammar bin Yasir hakuelewa vipi kutayammam. Kwanza ni yeye na halafu watu wawili waliokwenda katika utumishi wa Mtume. Imeteremka sheria ya kutayammam, ikawa kila mmoja kafahamu vyake. Umewahudhuria wakati wa swala na maji hakuna, wakatayammam wote wawili kuswali, lakini baadaye wakayapata maji kabla ya wakati wa swala haujatoka. Mmoja akaona sasa mimi imeniwajibikia, lazima nitawadhe upya, maji si haya hapa yamo, maji sasa yapatikana, kwa hivyo nitawadhe na niswali upya. Mwenziwe akaona kwamba mimi wajibu ushaondoka, nishaswali. Kwa hivyo ikawa kila mmoja pale anaona yeye ndo mwenye haki zaidi, ndo alosibu. Walipokwenda kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, wakamsimulia habari ile, Mtume akajibu kumjibu yule ambaye hakusali tena, alimwambia qad ajza'atka salatuk, swala yako imejuzu, wajibu ushaondoka. Na akamwambia yule ambaye kasali tena mara ya pili, akamwambia lakal ajru marrataini, wewe umepata thawabu mara mbili, lakini wajibu ushaondoka. Kwa hivyo na huyu aliyeswali kwenye chombo vile vile kwa kuashiria, kisha baada ya kufika ardhini akaona niswali tena, ama kwa upande wa wajibu akinai kwamba fardhi imeondoka kwa namna alivyoamua Mtume, fardhi imeondoka, na kama atataka kuswali tena hakatazwi mtu, lakini ajue kwamba sasa anapata thawabu za sunna, ibada yake hiyo itakuwa ni ya sunna. Sasa kama aliyekuswali fardhi na ikawa anakwenda kumswalisha mtu mwingine swala ile ile, anayo haki hiyo, anayo ruksa hiyo, lakini wajibu ushaondoka. Sasa pale anapata thawabu za sunna, hakatazwi. Kwa hivyo jawabu ni kwamba kwa mujibu wa fardhi, fardhi imeondoka, na kama anataka kuswali itakuwa swali sunna. Kisha akauliza tena vile vile muulizaji huyu ya kwamba je, umesema ya kwamba mtu achunge udhu wake aulinde au hifadhi wakati anasafiri na ataiswali swala yake ndani ya chombo pengine kama ndege, treni, motikari na kadhalika. Swala lake ni kwamba je, kama udhu umetenguka, amekwenda haja na ikawa hakupata maji, je, aswali hivyo hivyo? Ni kwamba Muislamu anatakiwa afanye juhudi kwanza, mwisho wa juhudi yake ya kupata kutia udhu mara pili. Ikiwa kwa chombo cha kutohirisha moja kwa moja cha maji, ahangaike, atafute msaada. Na katika darasa za nyuma tulizungumza kwa urefu mambo haya kwa hakika, juu ya kuhangaika kutafuta kwanza tohara yake. Ahangaike kwanza kutafuta tohara yake, akishindwa japo kwa kununua, japo kwa kuazima kwa mtu, japo kwa kuomba kwa mtu maji. Akishindwa basi atatumia chombo chochote chenye asili ya ardhi. Anaweza akatayamam kwa kitu chenye asili ya ardhi. Kiambaza kina asili ya ardhi, kimejengewa kwa saruji, udongo, chokaa, kina asili ya ardhi. Mbao ya jahazi ina asili ya ardhi, imeota kwenye mti. Vile vile maulama wamefutu fatwa, anaweza mtu akatayamamia, akapiga kwa mikono yake akatayamam na akaswali. Na kama atakosa kwa hapo alipo, hana cha kupapasa wala cha kupiga hata kimoja, hakuna hata chuma chenye asili ya ardhi, basi kama kuna eneo la wazi ataashiria nje ya chombo kile kwamba sasa ninaashiria vumbi linipate mkononi mwangu. Ataashiria vumbi nje, alafu atatayamam uso na viganja vya mikono, ataswali. Na swala hiyo huwa fardhi imeondoka, hailipi tena. Na kama atakosa hata huko kuashiria kwa vumbi vile vile, tuchukulie kwamba imekosekana, ataswali kaifa amkana, kwa vyovyote ilipatikana, hata bila ya udhu vile vile, na wajibu utakuwa umeshaondoka.
Na kama atataka kuswali tena baada ya kuyapata maji, basi itakuwa thawabu zake atapata za sunna. Na mwingine anasema mimi nina swali, sunna ambayo kwa kawaida inaswaliwa usiku, ambayo nimeelezwa kwamba inaitwa tasbih, sunna hii ni vipi? Moja katika sunna za Mtume ama vipi? Subiri tufike katika milango ya swala za sunna, tutaizungumza kwa urefu tasbih. Huyu nimemjibu kwa sababu swala lake lilikuja katika darsa ambayo imekwisha juma lililopita tu. Baada ya kutoka tu kwenye mlango ule wa kibla tukaingia mlango mwingine, nimempa nafasi hiyo, lakini sitotoa nafasi ya kuja swala lolote nje ya maudhui. Suala la swala tasbihi insha Allah tutakuja kulizungumza kwa urefu tukifika katika swala za sunna. Kama lipo swala jingine ndani ya maudhui tunakwenda nalo, basi na yaje hata 10, 12, 30 itajibu yote. Ni bora kufahamika kwanza darasa iliyopita nyuma kabla ya kwenda mbele, lakini swala nje ya maudhui hili linaleka upande. Tayib, tuliacha darasa yetu iliyopita katika kaifiyatu sala, namna ya kutekeleza ibada ya sala. Kaifiyatu sala, namna ya utekelezaji wa ibada ya sala. Tukasema ya kwamba jaat alahadithu an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, zimekuja hadithi kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mubayyinatun, hadithi hizo ni zenye kubainisha kaifiyata salati, namna ya kuswali, wa sifatiha, na sifa yake. Anasema sasa mwandikaji wa kitabu, wa nahnu naktafi huna, na sisi tunatosheka hapa, biiradi hadithaini, kwa kuzileta hadithi mbili tu peke yake, ingawa hadithi ziko nyingi. Al-awwalu, ya mwanzo katika mbili hizo, min fi'lihi sallallahu alayhi wasallam, ni katika kitendo chake mjumbe wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Wathani min qawlihi, na ya pili ni katika kauli yake. Na sunna ya Mtume huwa imethibiti katika kitendo chake na kauli yake na kukubali kwake Mtume kwa jambo lililofanywa mbele yake. Hapo ndipo inapochukuliwa sunna. Nje ya mambo matatu hayo inakuwa si sunna tena. Basi hadithi ya kwanza tulianza kuisoma nusu hadithi hii, an Abdullah ibn Ghanam, kutokana na bwana Abdullah bin Ghanam, anna Aba Malik al-Ash'ari, ya kwamba Aba Malik al-Ash'ari jamaa qaumahu, aliwakusanya watu wake. Na watu wake mtu inachanganyika kwamba ni jamaa zake au ndani ya nyumba yake au majirani zake au ni watu wake ambao wanaishi kwenye mji huo au kijiji hicho. Na huyu Aba Malik al-Ash'ari alikuwa ni mkubwa au mtu mwenye hadhi, mwenye heshima kubwa katika kabila lake. Kwa hivyo akawakusanya watu wake, naye wanamsikiliza. Faqala, akawaambia, ya ma'shara al-ash'ariyina, enyi makundi wa kabila al-Ash'ari, ijtami'u, kusanyikeni, wa ajmi'u nisaakum, na vile vile mwakusanye wake zenu, wa abnaakum, na watoto wenu. Wakusanyeni wake zenu na watoto wenu, mje na nyinyi wenyewe pia. Uallimukum salata nabii sallallahu alayhi wasallam, mimi nipate kukufundisheni swala ya mjumbe wa Mungu, allati kana yusalli lana, ambayo swala hiyo alikuwa mjumbe wa Mungu anatusalisha sisi, bil Madina, huko Madina. Hii ndiyo hali waliokuwa nayo wale wa mwanzo mwanzo katika Uislamu, maswahaba walioishi na Mtume. Basi hii ndiyo hali waliokuwa nayo, pupa yao waliokuwa nayo, fahamu yao, namna gani wanafahamu kitu chenye thamani kwao, namna gani wakichukulia dini ya Mwenyezi Mungu.
Na namna gani walipochukua ile jambo lenyewe la ibada ya sala, vipi walilibeba? Jambo la ibada ya sala ni jambo kubwa, ni jambo pekee ambalo limewahusu wanyonge, masikini, wagonjwa. Kuna ibada mbalimbali ambazo haziwezi kufanywa na masikini. Kuna ibada ambazo haziwezi kufanywa na wagonjwa. Masikini hawezi kwenda kuhiji, masikini hawezi kutoa zaka, mgonjwa hawezi kufunga Ramadhani, ugonjwa wake kama hawezi kupona atafanya jambo jingine kama anaweza kulifanya, hawezi basi. Lakini ibada ya sala anaweza kuifanya masikini, anaweza kuifanya mgonjwa kwa hali yake ya ugonjwa wake alionao, madhal akili yake timamu inafanya kazi. Kwa hivyo ni jambo pekee ambalo la kuwanusuru watu na adhabu ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Na hii sala ni tofauti na ibada zote ambazo Mwenyezi Mungu amezifaridhisha. Mtume akiwa hapa hapa ardhini, Jibril kaja kamsomea. Lakini ibada ya sala ilibidi mtume achukuliwe, apandishwe mbinguni huko katika pahala mbali kabisa. Hata aliposikitika bwana mtume kumwambia mwalimu wake Jibril, ni rafiki wa msafara ule, alimwambia kwamba mbona sasa unaniacha peke yangu nende huku? Hivyo hivi ndivyo inavyokuwa kwa rafiki kumwacha rafiki yake katika ugeni kama huu, wapi kabisa mbinguni huko sikujui. Jibril anamwambia sikupewa idhini na Mwenyezi Mungu nikupeleke mpaka huko. Huko kuna nuru, nuru yake kali mno, na mimi ni malaika, nimeumbwa kwa nuru, sichukui nuru iliyoko huko, naweza nikateketea nikayeyuka moja kwa moja. Na licha ya hayo sikupewa amri, nenda mwenyewe huko. Huko Muhammad ndiko alikokwenda kupokea ibada hii. Halafu si hayo tu, ibada hii mtume alipokuwa katika sakarati mauti, tukazungumza pia katika darasa lililopita, alikuwa mtume akipotelewa na fahamu kwa sababu ya sakarati mauti. Anapokuja juu ikimjia fahamu, jambo la mwanzo analowaambia masahaba, anawaambia as-sala as-sala wama malakat aymanukum. Waislamu, umati wangu, swala ishikani, swala ihifadhini, na wale ambao imewamiliki mikono yenu wote walazimisheni kuswali na muwatendee kila jema. Nyinyi kwa wajibu wenu mchunge jambo hili, na kila ambaye imemiliki mikono yenu, kuanzia watumwa kama mtakuwa nao, au watoto mmewamiliki mnawalea, au wenu wenyewe, au wake majumbani, wote hawa wamemilikiwa kwenye mikono ya wanaume, wanatakiwa washughulikiwe ipasavyo katika ibada ya Mwenyezi Mungu, hususan hii ya sala. Sasa huyu sahaba wa Mtume Bwana Aba Malik al-Ash'ari, baada ya kuipata ibada hii vile inavyofanywa kwa yale machache aliyoyakumbuka, alipiga mbiu ya mgambo, ikilia ina jambo, lazima watu wahudhurie pale. Akawaambia, ijtamiu, kusanyikeni nyinyi, wa ajmiu nisaakum, na muwakusanye na wake zenu. Hivi ndivyo anavyotakiwa Muislamu akilijua jambo la ibada, hususan hii ibada ya swala, amkusanye Muislamu kila anayemtakia kheri, kila anayempenda. Ishara ya kumpenda kwake iwe ni kumlazimisha na kumfundisha jambo hili. Isiwe mtu anaye mke nyumbani anampenda kweli kweli, halafu akamwacha ibada ya Mwenyezi Mungu hanayo, hampendi, hamtakii mema, kwani inaonyesha kesha kuwa na moyo wa kustahimili. Siku atamuona mkewe anaruka akikaa katika jahannam na yeye ameegemea kwenye kochi, inaonyesha kwamba atacheka. Kama yumekuwa na moyo kama huo, basi na amwachilie mbali na iwe itakavyokuwa. Lakini kama hatoweza kustahimili kumuona mama watoto wake katika hali hiyo, au mke kumuona baba watoto wake katika hali kama hiyo, au baba kumuona mwanawe, au mtoto kumuona baba yake, basi kama wanapendana basi wapigiane mbiu ya mgambo, kama alivyofanya huyu sahaba mtu kuhusu ibada ya sala. Na huku kuamrishana huku ndiko Mwenyezi Mungu alikoashiria kwenye Qur'ani vile vile, kama ilivyokuja katika suratu Maryam na suratu Taha. Katika suratu Maryam Mwenyezi Mungu anasema, wadhkur fil kitabi Ismail, Kumbuka ndani ya kitabu cha Mungu habari ya mtume wa Mungu Nabii Ismail. Utafaidika sana ukijikumbusha habari za mitume ndani ya Qur'ani. Mmoja mmoja utajiwa. Nini ilikuwa Nabii Ismail? Hata tukumbuke. Innahu kana sadiqal wa'di. Nabii Ismail alikuwa ni mkweli, mtekelezaji wa miadi baina yeye na Mola wake na baina yeye na wenziwe viumbe. Wa kana rasulan nabiyya, na alikuwa ana vyeo viwili pamoja, alikuwa ni mjumbe na ni mjumbe na vile vile alikuwa ni mtume. Katika mambo yake makubwa aliyokuwa nayo ya kwenye kuonyesha ukweli wa utekelezaji wa ahadi ya Mola wake, wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakati, alikuwa akiwaamrisha watu wake wa nyumbani kusali na kutoa zaka. Wa kana inda rabbihi mardiya, na kwa hali kama hii binadamu kiumbe anafikia kwamba mbele ya Mola wake ameridhiwa kwa kuwaamrisha kila aliyemhusu au Muislamu mwenziwe jambo la kusali, kumwabudu Mwenyezi Mungu. Basi kwa jambo hili wakana inda rabbihi mardiya, alikuwa mbele ya Mola wake ni mwenye kuridhiwa. Kwa hivyo unachukulia ule uzito wa maneno yanavyokwenda, huyu mtu kawakusanya watu wake, walafu unajiuliza, mimi nimepata kuwakusanya watu wangu nyumbani nikaweka angalau kijarasa kidogo. Maana kuna baadhi ya daraja kumkabili mtu kumwambia jambo fulani huenda kidogo ikaleta suitafahamu. Basi ziko mbinu za kumuita mtu katika jambo la kheri. Pengine mtu kumwambia mamake mzazi, babake mzazi jambo la kuswali, mbinu za vipi nitaanza, anaona kwamba anaona sina adabu kumuona yeye haswali na hivi, pengine atashindwa, lakini anaweza akafanya mbinu ya kuweka mtalaa, akafungua angalau kidarasa yeye na wanawe nyumbani au yeye na mkewe nyumbani, ikawa wanadurusi kidogo mambo ya kheri, wanasoma tafsiri ya Qur'ani, wanasoma hadithi za Mtume, alichokipata darasani mtu pale anajikumbusha na wawili watatu hivi, ili na yule naye aliyemkusudia apate angalau kushituka kuwaona watu wameshughulika na nyumba yake, na apate kusikia ule muhimu wa jambo lenyewe. Kwa njia hiyo vile vile ujumbe ushafika. Basi kila mmoja achukue hadhari ya kumkusanya kila anayempenda, kama anampenda kwa kweli hasa amkusanye. La yu'minu ahadukum, haikubaliwi imani ya mmoja wenu, Mtume anasema, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbuhu li nafsihi, mpaka afikie daraja ya kumpendelea nduguye Muislamu kile ambacho anajipendelea mwenyewe. Kama mtu kishaifahamu ibada ya sala ni adhimu, hawezi kuikosa, basi na ampendelee na mwenziwe vile vile asali, ndugu yake, baba yake, mkewe. Hivi kuna majumba ya Waislamu katika miji ya Kiislamu anaswali mume, mke haswali, na watafika mpaka kuzikana hawa hivi ndivyo hivyo hivyo, na wanakula pamoja, wanacheka pamoja, wanafurahi pamoja, wanazaa. Na Mtume kaweka tofauti iliyoko baina ya mu'min na kafiri ni kule kuwacha sala tu. Imekuwa ndani ya nyumba kuna Muislamu na kafiri sasa, au pengine mke ndio mwenye kufanya ibada na mume hasali. Mangapi masikitiko yametufikia sisi, wake majumbani ni wazuri, basi wanatuambia hebu jaribu kidogo kutumia, leo nitamleta mume wangu darasani atafika, hebu kidogo tupa makombora kuhusu ibada ya sala. Sasa kama hiyo ishafika. Mke maskini anagombana mumewe, anamshikilia ayasali, mume katu atahiari kukesha kwenye bao na karata mpaka usiku wa manane, na watafika mpaka kuzikana hawa hawana ibada ya sala. Kuna hatari kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu kuhusu ibada ya sala, kwani Mtume kasema awwalu ma yuhasabu nnasu yawm alqiyamati as-sala, jambo la mwanzo la kuhesabiwa watu siku ya kiyama ni kuswali. Huyu bwana mtazameni, anawakusanya kila aliyekuwa anampenda. Nikusanyieni wake zenu, watoto wenu, na sina jambo jingine la kukwambieni jipya isipokuwa uallimukum salata nabii, nipate kukufundisheni swala ya mtume wa Mungu, allati kana yusalli lana, ambayo swala hiyo aliyokuwa akitusalisha sisi bil Madina, kwa Madina. Fajitamau, Basi wakakusanyika watu wake, wajamau nisaahum, na wakakusanya wake zao wakaitikia wito ule, wa abnaahum, wakakusanya na watoto wao. Walipokwisha kukusanyika pale, fatawadda, huyu bwana Aba Malik al-Ash'ari akaanza kutia udhu, akaambia tizameni, akatawadha vizuri. Wa arahum, na akawaonyesha kwa makini kabisa, kaifa yatawadhau, vipi anavyotawadha. Anakwenda sehemu moja moja, wala haondoi njiani, anatawadha polepole mara tatu tatu. Fa ahsa alwudhu'a, akauhifadhi udhu, ai ghasala jamia al-a'dha, yani akakosha viungo vyote vitakiwavyo kukoshwa. Fa ahsa alwudhu'a ila amakinihi, akauhifadhi udhu kwenye mle mahala mwake. Hatta afaa alfai, akisha akasubiri mpaka kivuli kilipotenguka. Na fai ni kivuli kinachokuwa katika majabali au mchanga hivi, mchanga, chungu ya mchanga majangwani mle, mchanga umekuja juu, basi kile kivuli chake kile kinakuwa fai. Kivuli kisichokuwa na mti, nyumba, ni kivuli cha jabali au mchanga, inakuwa fai. Wankasara dhillu, na kikavunjika kivuli, kwamba sasa kimekwenda upande huu wa urejua, ikawa mtu anaweza akajificha urejua kwamba jua limekwenda upande wa magharibi, kivuli hutokeza huku. Ilipotenguka qama, akasimama. Ina maana kwamba wakati wa adhuhuri umeingia, anawaonyesha mpaka ndani wakati vile vile. Faadhana, akaanza kwa kuadhini, na baada ya kumaliza adhana, fasafa rijala fi adna safi, akaanza kuwapanga wanaume katika ile safu iliyokurubia yeye imam, akawapanga wanaume kwanza. Wasafa alwildana khalfahu, kisha baada ya wanaume akawapanga watoto wadogo nyuma ya wanaume. Wasafa nisaa khalfa alwildani, na akawapanga wanawake nyuma ya watoto wadogo wa kiume. Thumma aqama salata, kisha akakimu swala. Hapa pana jambo moja la kuzingatia. Nyuma kule tumewahi kupita katika hii fiqh sunna kuhusu rai aloitoa Anas ibn Malik ya kwamba yeye ameona wakati unaofaa zaidi kusimama watu kuendea kwenye swala ni kwenye tamko la qad qamati swala, rai yake ile, na rai yake inaweza kuchukuliwa kuwa ni fatwa kwa sababu sahaba mtume yule. Na huyu Aba Malik al-Ash'ari hapa anatuonyesha aliwapanga watu kabisa kwenye safu zao, kisha akakimu swala. Na mwenye fiqh sunna Sayyid Sabiq alisema kwa hakika haikuja dalili qat'i yenye kuonyesha wakati gani watu wasimame wende kwenye sala, isipokuwa haya yanategemea hali za watu zilivyo. Kuna wengine wepesi wanaweza kainuka mara moja, na kuna wengine watu wazima wanainuka kwa tabu, wana bakora zao za mikongojo kidogo kidogo. Kwa hivyo asema hii inategemea uzito wa watu na wepesi wa watu. Lakini Anas ibn Malik akasema kwamba mimi nimeonelea zaidi bora wakati mwenye kukimu swala anapotamka kad qamati sala, kad qamati sala, ule ni wakati watu kuinuka kwenda katika sala. Lakini huyu Aba Malik anaonyesha kwamba anawaambia ninakufundisheni swala ya Mtume alivyokuwa anatoswalisha sisi Madina. Yeye aliwapanga watu kabisa kabla ya kukimu, kuonesha kwamba hayo yote ni jaiz. Hakuna haja ya watu kutaka kusutana na kugombana na kufarikiana juu ya wakati gani watu wanyanyuke kwenda kwenye ikama. Ni masikilizano wakikubaliana, na kwa hakika haikuja dalili moja kwa moja kwamba wakati gani watu waende kwenye sala. Lakini kitendo cha sahaba hichi unaweza kukichukulia vile vile kuwa dalili. Yeye huyu Anas ibn Malik kwa sababu amemuona Mtume, na huyu kapiga mbiu ya mgambo hasa, kataka watu wakusanywe, kike kiume, mkubwa mdogo, anawaonyesha vile alivyoona kwa macho yake mambo yalivyokuwa yanakwenda. Bas, thumma aqama salata, kisha akakimu sala. Baada ya kukimu swala, Fataqaddama, akaanza kutangulia mbele kwamba yeye ni imam. Farafaa yadaihi, basi akanyanyua mikono yake miwili. Fakabbara, akatoa takbira ya kuhirimia sala. Katika mafunzo yake huyu Abu Musa, huyu Aba Malik al-Ash'ari ametaja baadhi ya mambo na mengine tutakuja kuyakuta huko tunakwenda mbele. Baadhi ya mambo ambayo ni muhimu, yale yaliyokuwa ni fardhi lazima. Na baada ya kukimswala, laiti Aba Malik al-Ash'ari angekuwa amemuona Mtume katamka chochote pale kuhusu manuizi maneno, wallahi hapa kwa mbiu ya mgambo alioipiga, basi kwanza angewatamkia vile watu, angeanza pale ili wasikie. Maana kile kaanza kuwaonyesha tokea udhu namna gani mtu atawadha. Sasa kakimswala katangulia mbele, baada ya kutangulia mbele kaelekea kibla, nia iko ndani ya moyo wake. Alichokifanya pale ni kuifungua sala. Sasa udhu tayari na kuhirimia sala ni takbira al-ihram. Hakuna a'udhu billahi wala nawaitu usalli wala nini. Na hayo punde hivi inshallah tutaingia karibu katika habari ya hayo manuizi. Fataqaddama farafaa yadaihi, akanyanyua mikono yake miwili kuielekeza kibla viganja. Kuinua mikono huku ni ishara kwamba mtu sasa anaelekeza kila kitu chake, moyo wake, akili yake, kila kitu sasa kimekukabili wewe Mwenyezi Mungu. Ndio ishara ya kuinua mikono, sio kama ni mchezo. Watu wengine wanaona kwamba watu wanacheza kwenye sala wanapoinua mikono kila wakwenda katika rukuu, wakija katika, wanadhania kwamba wanacheza, kwa hivyo wanaona kama labda sala kwa batili. Hakuna kucheza. Ilivyokuwa dalili hii imepatikana kwa Mtume, Mtume ndivyo alikuwa akiswali, na ina hikma yake. Hikma yake ni kumsaidia mwenye kuswali kila wakati anajikumbusha kwamba sasa niko pahala pakubwa. Kila wakati anaielekeza dhati yake, nafsi yake, fikra zake, moyo wake kwa Mwenyezi Mungu. Akainua mikono yake, na wakati wa kuinua mikono huwa viganja vinaelekea kibla, kama tutavyoyaona hayo baadaye. Fakabbara, akatamka takbira kuhirimia, Allahu akbar. Baada ya kutoa takbira, faqaraa bifatihati alkitabi, akasoma sura ya ufunguzi wa kitabu, yani alhamdu. Na baada ya kusoma alhamdu, wa suratan yusirruha, akaisoma na sura nyingine, lakini kwa kuwa sala yenyewe ilikuwa ni ya dhuhuri, basi akawa anaifanya siri, lakini sisi tulijua kwamba pale anasoma kitu. Baada ya kumaliza, thumma kabbara, kisha akatoa takbira, farakaa, akarukuu. Faqala, akasema katika rukuu yake, subhanallahi wa bihamdihi thalatha marati. Hii ni moja katika tasbihi vile vile zilizothibiti kwa Mtume baadhi ya wakati akisema subhanallahi wa bihamdihi, kama ilivyokuja katika riwaya nyingine, kalimatani khafifatani fil lisani habibatani inda arrahmani na thaqilatani fil mizani. Kuna maneno mawili ambayo ni mepesi kutamkwa ulimini, lakini yanapendeza mno mbele ya Mwenyezi Mungu mwenye rehema nyingi, na ni mazito kujaza thawabu ya mtu kwenye nini, thawabu za mtu kwenye mezani. Ni subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Mepesi kutamka ulimini mara moja tu, lakini mazito katika sanani, katika mezani ya thawabu, na pia kwa Mwenyezi Mungu yanapendeza mno, lakini ni wachache mno wanaoyapata maneno hayo kwa kutwa na kucha, wengine hata moja halipati. Tayib, akatamka subhanallahi wa bihamdi, ni jaiz. Hizi tasbihi ziko namna kwa namna Mtume akizileta, sio subhana rabbiyal a'la peke yake. Mtume kama tutavyoona mbele huko tunakokwenda, alikuwa katika rukuu siku nyingine akisema subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli, siku nyingine subuhun qudusun rabbul malaikati war ruh, siku nyingine subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azama, siku nyingine allahumma laka raka'atu wa bika amantu Walaka khasha'tu, walaka aslamtu, khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa qalbi wa 'idhami wa 'asabi wa mastaqallat bihi qadami lillahi rabbil alamin. Hizi dhikri zote Mtume akizitumia katika rukuu. Au subhana rabbiyal azim thalatha marati, akatamka subhanallah wa bihamdihi mara tatu. Thumma qala, kisha baada ya kutoa tasbihi hizo akasema samia Allahu liman hamida, yani amemsikia Mwenyezi Mungu yule mwenye kumsifu na kumshukuru. Wastawa qaiman, na aliposema maneno hayo huku ananyanyuka kuja kwenye itidali wima kutoka kwenye rukuu, na akastulia sawa sawa wima, hajenda kwanza kwenye sida, akatulia kimya. Bwana Aba Malik al-Ash'ari anawaonyesha watu wake namna ya sala ya Mtume. Thumma kabbara, kisha kwenda katika sijida chini akatoa takbira, wa kharra, na akaporomoka sajidan kusujudu. Thumma kabbara, kisha akatoa takbira, farafaa ra'sahu, akanyanyua kichwa chake. Thumma kabbara, kisha akatoa tena takbira mara ya pili, fasajada, akasujudu tena mara ya pili. Thumma kabbara fantahadha qa'iman, kisha akatoa takbira nyingine na kunyanyuka wima kwa ajili ya kuiendelea na rakaa ya pili. Fakana takbiruhu fi awwali rak'atin, basi ikawa takbira yake katika rakaa ya mwanzo, katika mwanzo wa rakaa au rakaa ya mwanzo, takbira zote ukizikusanya ukizihesabu zikawa sita takbiratin, takbira sita. Ya mwanzo ni ya kuhirimia, ya pili ni kwenda katika rukuu, ama kutoka kwenye rukuu kuja katika itidali, pale haipo takbira, badala yake iko subhana samia Allahu liman hamida. Takbira ya tatu ni ya kwenda katika sijida, takbira ya nne ni kuinuka katika sijida, takbira ya tano ni kwenda katika sijida tena, takbira ya sita ni kuinuka juu wima kwa ajili ya kuanza rakaa ya pili. Takbira katika rakaa ya mwanzo zikawa sita. Wakabbara hina qama fi rak'ati thania, na vile vile akatamka takbira wakati aliponyanyuka kutoka katika rakaa ya pili, yani anakwenda ya tatu sasa, baada ya tahiyatu pale anainuka imam kwa takbira. Falamma qada salatahu, Aba Malik al-Ash'ari alipokwisha kuimaliza sala yake, aqbala ila qaumihi, aliwakabili kuwaelekea watu wake, biwajihihi, kwa uso wake. Na hivi ndivyo Mtume maisha alikuwa akifanya hivyo. Akishatoa salamu Mtume pale kitako chini, si kama ataelekea upande wa kulia huku awape bega wale maamuma, kama tunavyofanya wengi misikitini mwetu. Mtume alikuwa anageuka sawa sawa uso wake kwa maamuma. Kama kuna kitu pale atakuambia atawaambia, na kama hakuna chochote Mtume atakaa kwa muda mdogo sana pale mbele pale, kiasi cha kutawanyika wanawake nyuma kule kenda zao, naye huinuka. Kuna pahala maalum katika Masjid Nabawi Mtume anakwenda kwa kitako hapo, anafanya dhikri zake kimya kimya. Hakupata Mtume kuongoza mambo haya ya nyuradi na kupiga fatha na kufanya hivi na hivi baada ya kuswali. Akishatoa salamu, basi wajibu kwa imamu umekwisha tena, na pale maamuma ana uhuru kamili, hakufungwa, ila katika taratibu za heshima na taadhima. Masahaba walikuwa hawanyanyuki pale mpaka Mtume aanze kuinuka na wao ndio wanaoinuka. Ni upande wa taadhima, kumheshimu Mtume. Ama wanawake nyuma kule wanatawanyika, wanakwenda zao kabla Mtume kuinuka huko. Na huyu Aba Malik akafanya vile vile anafanya Mtume, akawaelekea watu wake kwa uso wake, faqala, akawaambia ihfadhu takbiri, zihifadhini takbira zangu, msije mkapotea, mnitambue wapi nimetoa takbira, wapi nimesema samia Allahu liman hamida. Ihfadhu takbiri, hifadhini takbira zangu, wataallamu rukui, na mjifundishe rukuu zangu, wasujudi, na sijida zangu, namna gani nimesujudu mimi mmeniona. Fa innaha salatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwani hakika hiyo ni swala ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, allati kana yusalli lana, ambayo alikuwa akitusalisha sisi, kadha asaa, saa hizi za adhuhuri, minan nahari, katika mchana. Hivi ndivyo Mtume kwa swali. Kisha akawaambia hivi, thumma inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, kisha hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lamma qadha salatahu, Alipokusha kuimaliza na yeye sala yake vile vile, aqbala ila nnasi biwajihihi, aliwaelekea watu kwa uso wake. Hivyo ndivyo anavyokuwa imam anatakiwa awe, akishatoa salamu ni kuwaelekea wale watu kwa uso wake. Kama kuna jambo pale la kufundishwa dini atawaambia, na kama hakuna kitu basi kila mmoja pale na dhikri zake kimya kimya, hakuna kuudhiana, hakuna kuinua sauti pale kukera watu ambao wanamaliza rakaa zao wamechelewa chelewa, hawasiudhiwe wale. Wale wanastahiki kupewa haki zaidi kuliko mwingine mwenye nyuradi, kwa sababu wale wanatekeleza jambo la fardhi. Huyu mwenye nyuradi mwenye si lazim kuinua sauti. Wenye kuswali ndio wapewe haki pale ya usalama wa swala zao, wasiingiliwe wakatibuliwa. Lakini wapi, hayo yamekuwa ni mazungumzo tu ya sadiki ukipenda. Kwa watu wengine katu jambo hilo hawalikubali, bali swala inaweza ikafanywa ndogo sana kiasi cha kuondoa njiani hizo nyuradi, hayo makelele hayo. Ukichelewa wewe baada swala ya alfajiri, kama utachelewa katika baadhi ya misikiti, basi umekwisha, huna utakachokiswali kwa khushui. Ni zogo mtindo mmoja, na zogo hilo watalifanya kwa muda mrefu watu mpaka jua litoke, na swala itakuwa ni ya kuondoa njiani tu. Inna atainaka kul huwallahu, hivi basi. Na ilhali Mtume anasema inna tula salati rajul, hakika urefu wa swala ya mtu. Kama anaswali kwa kufanya swala inakuwa refu, anasimama anasoma qiraa kiasi cha kusoma, urefushaji wa swala, wa kisara khitbatihi, na ufupisho wa hutuba zake, kama anahutubu Ijumaa kwa mfano, mainatun min fiqhihi, ni alama ya utambuzi wa dini yake mtu, kwamba huyu kabobea, anaitambua dini barabara. Lakini kama ataifanya swala finyu dogo, alafu maneno mengi ya khutba, au kuchukua muda mrefu katika nyuradi, swala ikawa ndogo, inaonyesha kwamba mtu hajafahamu nini bado ibada ya sala. Inabidi swala ifundishwe sana, isomeshwe sana. Ibada ya sala ni nzito, wa innaha lakabiratun, hiyo ibada ni nzito ngumu, illa ala alkhashiina, isipokuwa juu ya wanyenyekevu, kwao ni wepesi kabisa kuifanya, lakini kwa wengine ngumu, nzito, haifatiki, huwezi kuifuata kabisa mpaka uwe na moyo wa kumcha Mwenyezi Mungu. Ibada sala ni ngumu kuifuata kama Mtume alivyoifanya, ile ni ngumu sana. Akawaambia Mtume alipomaliza sala yake aliwakabili watu kwa uso wake, faqala, siku hiyo akawaambia, ya ayuha nnasu, enyi watu, isma'u waaqilu, tegeni masikio, nataka kuambieni jambo hivi sasa na mutie akilini vizuri. Waalamu anna Allaha azza wa jalla, na mtambue ya kwamba Mwenyezi Mungu mwenye kushinda na aliyetukuka. Waalamu anna lillahi azza wa jalla, mtambue kwamba anao Mwenyezi Mungu mtukufu ibadan, viumbe, watumishi, anao Mwenyezi Mungu waja wake, laisu bianbiya, waja hao si mitume wala shuhada wala si mashahidi, lakini yaghbituhumul anbiya'u washuhada'u ala majalisihim wa qurbihim min Allah, watawaonea maya, watahusudu mambo yao Mwenyezi Mungu atavowapa, namna gani walivyo katika majlisi yao hiyo na kurba yao kwa Mwenyezi Mungu yaumul Qiyama. Mashahidi watawaonea maya, manabii watawaonea maya watu hao, na wao si mitume si mashahidi. Alipotamka maneno hayo Mtume, fajaa rajulun min al-a'rabi, akaja mtu mmoja katika mabedui, min qasiyati nnasi, kutoka mbali ya watu, alikuwa nyuma huko msikitini. Aliposikia maneno haya akanyanyuka, akawa anakuja mbele kwa Mtume. Wa alwa biyadihi, na ikawa anaashiria kwa mkono wake, Mtume nisubiri kidogo, na mambo nataka kusema na swala nataka kuuliza. Bwana Mtume akamsubiri. Faqala, yule bedui akasema, ya nabii Allah, ewe Mtume wa Mungu, nasun minan nasi, Watu miongoni mwa watu laisu bianbiyaa wala shuhadaa, wao si manabii wala si mashahidi, lakini yaghbituhumul anbiya, watawaonea maya manabii washuhada na mashahidi, ala majalisihim, juu ya vikao vyao watapokuwa na Mwenyezi Mungu, wa qurbihim min Allahi, na kuhusu kuruba yao kwa Mwenyezi Mungu. Namna gani imekuwa hivi? Hawa watu cheo wamekipataje? Si mitume si mashahidi, vipi imekuwa? Hebu tueleze zaidi hapo. Anaithum lana, hebu tusifie watu hao sisi tuwaelewe, na kama kuna uwezekano wa kufanya mtu jambo atafute watu, atafute mtu cheo kama hicho akipate. Anaithum lana bimaana sifhum lana, wasifu watu hao kwetu sisi. Bas fasurra wajhu nabii, ulimemetuka kwa furaha uso wa mtume pale kuona lisuali al-arabi, suala ya bedui, mtu anaishi majangwani, imani imemjaa. Baada ya kutajiwa tu kwamba kuna watu watafika katika daraja kama hiyo, akataka asifiwe watu wale, ili na yeye vile vile kama kuna uwezekano afike pale pale. Mtume alifurahishwa mno na pupa ya bedui ya kutaka daraja. Sio Muislamu baada ya kusikia hadhi wataipata watu akhira, ikawa ndo kushasikia na ndo nini, akaifanya kama ni upuzi mtupu, yamepita tu. Muislamu anatakiwa akisikia jambo watakalolipata waumini akhira, basi pale pale achukue juhudi na hima, na mimi nimo humo, aseme na mimi nitaingia humo. Pale pale bedui anamuuliza Mtume, anaithum lana, tusifie watu hao sisi. Fasurra wajhu nabii, ulifurahi sana uso wa Mtume lisuali al-arabi, kwa suala la bedui hili. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, basi baada ya kufurahishwa Mtume na maneno yale ya bedui, akasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu kumsifia yule bedui na Waislamu walioko pale ni nani hao? Akasema hum nasun min afyai nnas, hao ni watu katika watu wa kawaida, watu wa chini tu, wanawazi'il qabail, na wametoka katika makabila ya mbali mbali. Lam tasil bainahum arhamun, hazikuungana baina yao koo, kwamba labda ni jinsi moja, ukoo mmoja, labda watoto wa Mtume, ni watu mbalimbali, makabila mbalimbali. Lam tasil bainahum arhamun mutaqariba, hazikuungana baina yao koo za karibu, lakini tahabu fillahi, walipendana hawa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, japokuwa hawajuani, hawatoki nchi moja, hawana nasabu moja, wamependana kwa ajili moja tu, kwa Mwenyezi Mungu tu. Ukiwaona utadhania ndugu. Sasa huwezi kusema kama hawa watu hawa hawajuani, kabila zao mbalimbali na miji yao mbalimbali, yamewakutanisha mapenzi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, utadhania ndugu. Sasa tahabu fillahi, walipendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, watasafu, na wakajipanga katika ibada za Mwenyezi Mungu, ibada za sala, utadhania ukuta wa matofali. Yadau Allahu lahum yawma alqiyamati manabirun, atawawekea watu hawa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama mimbari, min nurin, mimbari za nuru, fayajlisahum alaiha, na watazikalia watu hawa mimbari hizo juu yake. Fayaj'alu wujuhahum nuran, Mwenyezi Mungu atajalia nyuso zao ziwe ni nuru, wa thiyabahum nuran, na nguo zao ni nuru, na wamekalia mimbari za nuru, nyuso zao nuru, nguo zao nuru. Yafzi'u nnasu yawma alqiyamati. Na upande wa pili kuna watu wanafadhaika mno siku ya Kiyama, wanahangaika, wanataabika, lakini wao wala yafzauna, wao hawana fedheha, hawana fadhaa, wametulia mabsut katika mimbari zao zile. Wahum awliyaullahi, na hawa ndiyo vipenzi vya Mwenyezi Mungu aliyotaja Mwenyezi Mungu, alladhina la khawfun alaihim wala hum yahzanun, ambao hapatakuwa na hofu juu yao na wala hawatahuzunika. Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani, ala Tambueni, inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun, basi hawa wa hum awliya Allahi alladhina la khawfun alaihim wala hum yahzanun, na hawa ndiyo vipenzi vya Mwenyezi Mungu ambao hawatakuwa na hofu siku hiyo juu yao, wala hakuna huzuni juu yao, hawatahuzunika. Rawahu Ahmad, hadithi hiyo ameisimulia Imam Ahmad wa Abu Ya'la, na pia Abu Ya'la biisnadin hasanin, kwa mategemezi yaliyokuwa mazuri. Wal Hakim waqala, na akasema Hakim sahihul isnadi, hadithi hii ni yenye mategemezi yaliyokuwa sahihi. Hadithi ya pili yenye kuitoa namna ya kutekeleza ibada ya sala vile vile, maana tumesema moja itakuwa ni kitendo cha Mtume na ya pili ni maneno ya Mtume ambayo ina kitendo cha Mtume ndani yake, ndo tulioiacha hiyo. Amesimulia yule Aba Malik al-Ash'ari namna gani Mtume alikuwa akifanya ndani ya swala, na sasa inakuja katika kauli ya Mtume vile vile. Wa an Abi Hurairah qala, na kutokana na Abi Huraira amesema, dakhala rajulun almasjida fasalla, aliingia mtu mmoja msikitini akaswali. Thumma jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallama yusallim, kisha yule mtu aliposha kusali akaja kwa Mtume akamtolea salamu. Faradda alayhi salam, Mtume akarejesha juu yake yule mtu salamu, wakala, akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, e bwana, rejea ukasali tena kwa sababu wewe hukuswali. Swala iliyoharibika imekosa shuruti, lazima iswaliwe tena kwa sababu mtu hakupata kitu, kaondoka patupu. Katika hadithi hii ndipo palipochukuliwa mambo ya lazima katika ibada ya sala kwa kurejeshwa mtu huyu mara mbili tatu na Mtume. Na katika vitabu vya hadithi ukisikia kuna mtu anaitwa almusiu salatuhu au salatahu, yule mtu aliyefanya vibaya sala yake, aliyeiharibu, ndiye hii hadithi yenyewe. Na hapa baadhi ya watu wa madhhab wamechukulia kile ambacho Mtume alimpa kauli mtu yule siku ile ndo sala yenyewe. Kwa hivyo kama kuna maneno Mtume hakumwambia yule bwana, wamechukulia kuwa ni mchezo kwenye sala. Hiyo ni makosa. Mtume siku ile bwana huyu alimpa mambo yaliyo muhimu katika sala, alimfundisha kutulizana tu, alimfundisha tumaanina tu, ndio aliyomrejeshea kwenye sala. Ilikuwa hatulii yule bwana, anainama akiinuka, anainama akiinuka, chapu namna kama hivi, kibedui bedui tu. Yule mtu alikuwa fahamu sharti za kuswali, imekuwa kama yuko katika pahala afanya riadha, mazoezi hivi, anainama akiinuka basi. Huwezi kufikiria kwamba kasoma alhamdu huyu kwa muda alikuwa pale, baada ya kusimama kainama namna kama hivi. Na hivi ndivyo tulivyo wengi. Atafunga swala mtu utakadiria, hi, huyu ameisoma alhamdu kwa spidi gani, hata sasa hivi akainama. Au uende ubahatiki kuswali nyuma ya mtu swala jenaiza, utastaajabu wakati gani kaisoma alhamdu, hata anapiga takbira ya pili kumsalia Mtume, utashangaa. Hata ujitahidi kufukuzana naye namna gani umpati. Utaanza kutia wasiwasi kwamba pengine kasimama tu, akesha akahisi sasa hivi nito takbira basi. Utamtilia tuhuma hizo, kwa sababu kila ukijitahidi wewe hufiki hata maliki yaumiddin, kesha maliza zamani tu. Kaisoma vipi? Mtume alimrejesha mtu huyu kwa kukosa tumaanina siku ile. Kuna baadhi ya mambo tu Mtume kamfundisha bwana huyu siku ile, sio kwamba kama kuna jambo ambalo Mtume aliliwacha siku ile kumwambia ndio imekuwa halimo. Kwa hivyo baadhi ya watu wa madhehebu wamechukulia kunyanyua mikono kwenye swala ni mchezo, kuweka mikono kifuani ni mchezo, kwa sababu kulikuwa hakuna mambo haya kauli ile kwa Mtume. La, sivyo hivyo. Hayo mambo yatakuja kuonekana katika hadithi nyingine za Mtume, kaifia za Mtume, suna zake na hivi. Huyu bwana alikuwa anapewa mambo ya kuifanya swala yake isihi. Akamwambia irji fasalli, rejea ukasali, fa innaka lam tusalli, kwani wewe hujasali bado. Farajaa, yule bwana akarejea.
Fafaala dhalika thalatha maratin, akenda akafanya kama hivyo mara ya pili. Mtume alipokwisha akamwambia swali tena, hujaswali bado bwana. Akaswali mara ya tatu, Mtume akamwambia bado kuswali, swali tena mara ya tatu. Faqala, yule bedui akasema, walladhi ba'athaka bilhaq, na hapa kwa yule ambaye amekupeleka wewe Muhammad kwa haki ya kutangaza dini yake, ma uhsinu, mimi siwezi tena kufanya vizuri zaidi ghaira hadha, kuliko hivi nilivyofanya. Kwa hivyo sasa, ya Rasulullah, fa'allimni, basi nifundishe. Mara tatu nishaswali na naambia sikuswali, basi kwa hivyo nifundishe sasa hivi. Naapa kwamba sina ujuzi zaidi, kwa hivyo nishamaliza. Qala, hapo Mtume akamwambia kwa maneno sasa, idha kumta ila salati, utaposimama kwenye swala fakabbir. Hichi ndo kitu kikubwa sana kwenye swala. Ukishaelekea kibla fakabbir. Kuhirimia kwenye swala ni kutoa takbira. Miftahu salati tahur, kifungulio cha sala ni tahara. Wa tahrimuha at-takbir, na uhirimiaji wake kuingia ndani ya swala ni takbir. Na tahaliluha at-taslim, kuitengua kwake ikafunguka ni kutoa salamu. Maneno mengine ya kufungulia swala kama nawaitu usali kadhaa kadhaa, hayakuja ndio sheria. Fakabbir, utoe takbira. Thumma qra ma tayassara ma'aka min alqur'ani, kisha usome kilichokuwa chepesi pamoja na wewe katika Qur'ani. Usome hapa, Mtume alikuwa anakusudia alhamdu aisome na kilichokuwa chepesi katika Qur'ani, sura yoyote ile. Si kama alikusudia kwamba hapa akasimama asome sura yoyote mbali ya alhamdu, kama walivyokwenda kwenye rai maulama wengine au watu wa Abu Hanifa wamekwenda mpaka wakaiona alhamdu si lazima tena, kwa sababu ya hadithi hii. Mtume kamwambia yule mtu kwamba thumma qra maka ma tayassara ma'aka min alquran. Sivyo kabisa mambo yanavyokwenda. Utizame ile mwendo wa Mtume. Iko siku Mtume kaswali bila ya alhamdu, au pako pahala Mtume kazungumza kwamba anaweza mtu kuswali kwa sura yote bila alhamdu? Alhamdu ndiyo swala yenyewe. Katika hadithi kudusi aljalil, Mwenyezi Mungu anasema qasamtu salata, nimeigawa swala. Ina maana sura ya alhamdu ndiyo sura ya kusalia, ndiyo swala yenyewe. Hakuna alhamdu hakuna sala. Nimeigawa swala baini wa baina abdi nisfaini, nimeigawa swala baina yangu na mja wangu nusu mbili, sehemu mbili, sehemu mbili. Nisfun li abdi, nisfun li wa nisfun li abdi wa li abdi ma saala. Kuna sehemu yangu mimi na kuna sehemu ya mja wangu, na mja wangu atapata yatakayo. Bas akamwambia kisha usome kilichokuwa chepesi. Chochote kilichokuwa chepesi baada ya alhamdu ni jaiz kusoma katika Qur'an, katika sala. Si lazima ziwe sura maalum. Chochote ambacho mtu kwake ni chepesi, amehifadhi, anaweza kukisoma kwa uhakika, basi ni chepesi kwake hicho, asitafute kitu kizito ambacho kitampa tabu. Thumma rka, kisha urukuu, hatta tatma'inna raki'an. Hapa ndipo Mtume alipomrejeshea kwenye sala mtu, akamwambia urukuu mpaka utulizane kwenye rukuu. Wewe ulikuwa utulii kiasi cha kutaja tasbihi mara tatu kwa uchache wake. Thumma rfa, na ukisha kurukuu nyanyua kichwa chako, hatta ta'tadila qa'iman, na usende kwenye sijida mpaka ulingane katika kule kusimama kwako uima, utulie pale kiasi cha kusema angalau samia Allahu liman hamidahu rabbana lakal hamdu au rabbana walakal hamdu. Na kama utataka kusema vile vile samia Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li'azimi sultanik. Mtume pia akisema hivyo. Na siku moja alimsikia mtu Mtume anaswali akasema samia Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li'azimi sultanik. Mtume aliuliza baada ya sala, nani alosema maneno haya? Watu wote kimya, kila mmoja anajidhania kwamba leo nishafanya jambo la kuudhi. Nani alosema kama yanbaghi li jalali wajhika wa li'azimi sultanik? Mwisho mtu akaona hapa zisije zikashuka aya nikatajwa vibaya kwenye Qur'ani, Ikawa inasoma habari yangu ila antakuma saa. Akajitokeza ya ana mimi ya Rasulullah, na sijakusudia lolote isipokuwa kheri tu. Basi Mtume akamwambia laqad raaitu akthara min 70 malakan,